Yeah, waligani mdau mfaji wetu wa Fety Media, ni time nyingine hii tulivu kabisa, tunaendelea kukuletea kama ilivyokuwa wajibu wetu kukuletea habari tofauti tofauti, michezo, burudani na kila kitu ambacho kinakuwa kina make headlines kwa upande wa mitandao ya kijamii. Basi moja kwa moja tunakuwa tunakusogezea kupitia tunakopendwa ya Fety Media. Huku si utapata tu habari, lakini utapata uchambuzi wa habari. Uchambuzi ulioshiba na wadau na watu mbalimbali ambao tunakuwaga nao hapa studio, lakini vivi hata kwa mimi mwenyewe pia naweza kukuchambulia mwanzo mpaka mwisho. Inazungumza A to Z kwa sababu pia na mimi ni mdau wa masuala hayo ya entertainment na mambo mengine kadha wa kadha. So cha msingi wewe ni kuambatana na mimi tu kuanzia saa hii hapa mpaka tamati, ili mradi ukaenda kujinyakulia mambo mengi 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 kutoka kwetu. Kama huja subscribe, subscribe. Kama huja turn on notification, turn on notifications, then tunakutana hapa kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari moto moto kutoka kwetu. Endelea kualika wawili watatu wenzio wakasubscribe, wakaview. Umeona, ukifanya yote hayo ni nice kinoma noma. Shout for you ambao umetuchagua Fety Media toka inaanza, yani toka Fety Media tunajitafuta mpaka hapa tulipofika. Tunakupenda sana, endelea kuwa na sisi, endelea kutuma more comment kuhusiana na kazi na utendaji wetu, then na sisi tutakuwa tuna learn through that. So make sure unafanya hivyo. Bana, kubwa kuliko leo ni big news. Najua Watanzania wengi walikuwa wamekaa kwa muda mrefu wakisubiri announcement ya tuzo za music Tanzania. Yani hapa naizungumzia TMA, wanakuambia the Tanzania Music Awards. Jamani, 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 yani ni kitu ambacho kinakuja kuimprove na kuonyesha yupi ni yupi, yupi alikuwa amedelay na yupi alikuwa ana fight kwa mziki wake maana ni 2023 tuzo zitakuwa hizo, lakini zitafanyika mwezi huu, yani I mean mwezi ujao, mwezi wa tano, mwezi Mei zitafanyika tuzo hizo kwenye tarehe 11 hivi au tarehe 10, something like that. Watanzania wengi wameibuka na kuipongeza kwanza baada ya BASATA na Wizara ya Sanaa na Utamaduni kuonyesha kwamba kuna mabadiliko fulani ambayo yanaendelea kuzidi kufanyika katika mikakati hii au katika prosesi hizi za masuala ya tuzo, kwa sababu tumeona miongoni mwa chaneli ambazo zitakuwa live ni chaneli kubwa mbili. Kuna chaneli ya MTV lakini vile kuna BET. Ni chaneli kubwa za masuala ya music, lakini vile vile zinatoka katika sehemu ambazo mziki umeendelea, mziki unazidi kukua kila siku, kila saa. Ukizungumzia Nigeria kikweli au ukizungumzia Rwanda kikweli huwezi ukatufananisha na sisi, japokuwa East Africa tunashika namba moja, lakini Nigeria kwa magharibi, West Africa na kuwa wako up, wako on top always, kwa sababu kuna Ghana huko wanatuwakilisha duniani. Umeona kuna kina Asake from Nigeria, kuna many artists from there wanaiwakilisha dunia. Nikizungumza hivyo jamani, nadhani mnanielewa, kwa sababu wanaweza wakafanya collab na Chris Brown, sijui kina, yani any kind of artist ambao wanajifeel kufanya nao, wanafanya nao music, lakini in Tanzania artist inakuwa ni ngumu kutokana na nini? Na nguvu yetu. Hatujaiweka, hatuja nani effort kubwa kwenye muziki wetu. Tunakuwa ni watu fulani hivyo kupenda sana faida, lakini sio kuinvest pesa nyingi kwenye muziki, ili mradi na sisi tupate kufika sehemu ikawe ni rahisi kukutana na mambo fulani fulani kama hayo, kina Rema kufanya makolabo na kina Selena Gomez, which is very nice kwa Watanzania ikitokea, kwa sababu itazidi kutukuza. Maana tunaona bara tu ya Rema kufanya Calm Down na Selena Gomez, tukaja kuona kwenye masuala fulani ya mpira mpira, bago nini sijui, kwa akawa ni artist ambaye aliperform mbele ya kina Messi, kina Ronaldo na wachezaji wengine na celeb wengine wakubwa wakubwa waliokuwemo humo ndani. Tukirudi katika upande huu wa tuzo, ikumbuke tuzo bwana hii ya TMA ilikuwa ni tuzo ambayo ilikuwa imezungumzika sana kwa miaka miwili nyuma, sababu toka ianze kama na miaka miwili hivi, ya miaka miwili na something. Umeona ilikuwa imetupia alama kubwa kama ni tuzo fulani ambazo zinakuwa zinabagua wasanii, zinakuwa hivi na vile, hazina ubora, si hivi na vile, kategori hazieleweki. Wengi sana walikuwa wametoa comment zao, lakini this year tumeona kuna kweli kuna mabadiliko fulani ambayo yamejitokeza, sababu tunaona hata kuna kategori mpya zimeongezeka katika masuala ya music. Umeona tunakuta kila siku tunaona comment za baadhi ya wadau wa habari za michezo, mawaziri wenyewe, lakini pia hata na wasanii, maoni yao yamezidi kufanya tuzo hizo zipate kuongezewa thamani. Ndio kama hivyo zinaweza kuonyeshwa MTV, Watanzania mnaruka MTV. Umeona sehemu mbalimbali ulimwenguni wanaona kwamba okay, kumbe Tanzania wako serious kwenye masuala fulani ya music, mpaka na wao wana tuzo zao. So ni kitu fulani ambacho kinakuwa kina make sense. Umeona eh? Na ikumbuke kwamba inatarajiwa kufanywa Mwezi wa 5 kwenye tarehe 11 au tarehe 10. So tukae tukisubiri nani atashika best female artist of the year katika mziki wa Bongo Flava, katika singeli, katika masuala fulani ya taarabu, katika gospel, katika mambo mengine, yani kila category hapo tutakutana na masuala ya tuzo zao zinazowahusu. Video vixen pale tutakutana nao, madansa pia watapata cha kwao. So tuendelee kufanya kazi nzuri, lakini tuendelee kupeleka kazi zetu kwenye usaili. Umeona kuna wasanii wengine wanakuambia hivi na vile, afu mwisho wa siku kumbe hawajajisajili kwa masuala ya tuzo, mwisho wa siku anza kuzitolea lawama tuzo za TMA. Ni tuzo ambazo zinazidi kukua kila siku, and hopefully kwa sasa hivi hata muonekano wa tuzo yenyewe itakuwa imebadilika moja au nyingine. Bana ndugu zangu bana, kwa leo nilikuwa na haya, lakini kabla sijamaliza, kwa upande wa mpira sasa hivi tunaona mama akitoa hamasa kubwa sana. Akizingatia pale anakuwa anaweka dau pale mezani kwamba kutokana na mashindano haya ambayo mnaenda, ambayo atakuwa anaiwakilisha Tanzania, sio person kama person, team kama team, kwa sababu inaenda kuwakilisha Tanzania, basi mimi kama Mama Samia naweka labda milioni 10, milioni 5, milioni 20. Kwa upande wako nadhani what if Mama Samia akija na kwenye upande huu wa masuala ya music, nadhani akifanya motisha hiyo muziki wetu wazidi kukua na kuwafanya wasanii waamke. Ile mapambano sio ya kutambiana, sio magari, sio kitu gani, wachana nao, wazidi kuinvest zaidi kwenye muziki wao, mradi uzidi kukua. Je, likifanyikana hilo kutakuwa na uwezo wa wasanii kubadilika na kuona kwamba muziki uliowatambulisha unawalisha, basi wakaurespect na kufanya ukawa ni mtaji wao, au unaweza sema kama ni ajira yao kubwa ambayo ndo wanayotegemea kabisa. Na unadhani lipi lifanyika katika mwaka huu wa tuzo za TMA mwaka 2023 2024 kiongezwe pale, au kategori ambayo nadhani iongezwe itakuwa bora zaidi kwa upande wako ni hipi? So cha msingi tu kwa muda huu hapa, nenda katika upande wa comment pale, comment kuhusiana na issue nzima ya tuzo, comment msanii wako ambao una wish this year apate kwa upande wa female, lakini hata kwa male artist wapate kupata best of the year. Comment pale album of the year ambao nadhani itachukua, yani mambo fulani hivi ambao wewe una wish kwa msanii wako, au unaona kabisa huyu lazima mwaka huu apate kutoboa kwenye masuala fulani ya tuzo zenu, na sisi tutakuja kupitia pitia na tutashare siku moja tukilitangaza na jina lako kwa miongoni mwa watu ambao mnazidi kufuatilia kindakindaki bana. Mimi kwa siku ya leo nataka nimeze kivi, lakini kama sijamaliza niendelee kukumbusha kwa ambaye bado hajasubscribe, subscribe, turn on notification, kwa sababu unakuwa unapata habari zetu kwa uharaka bila shida yoyote, sio kwenda kusearch tu nini. Unakuta mtu mwingine anakuambia mimi napata habari ambazo zishapitwa na wakati. Kwa nini? Issue hapo inakuja ni kwamba hauku turn on notification. So ukitaka upate habari kwa muda immediately, wewe subscribe na ku turn on notification. Nakupenda sana.